Nimeona hii title uchaguzi wa serikali za mitaa wa Tanganyika bila Tanganyika imekaaje? Actually, kimsingi hakuna uchaguzi wa serikali ya mitaa, kuna uchafuzi wa serikali za mitaa wa Tanganyika bila Tanganyika imekaaje? I think that could be, I mean, ingekuwa ni correct title. Uh, nina hello,
Unasikika, endelea.
nina Maria nao ninataka niongee kwa kufikiri sana, kwa sababu kesho ndo siku ya deadline ya kurudisha fomu. Nataka watu wote ambao wa chama chetu na vyama vingine vya pinzani ambao wamechukua fomu warudishe fomu, lakini ninaongea kwa unyonge sana kwamba hakuna uchaguzi, na nimemsikiliza mzee wangu Dr. Slaa ameongelea swala la hofu na uoga, yeah. Yaani ukiangalia mambo yanayoendelea, kwa mfano jioni hii mimi napokea taarifa za kanda nzima ya kaskazini, lakini vile vingine na follow nchi nzima kama ambavyo wenyewe mnafuatilia, na ni mjumbe wa kamati kuu ya chama, niko kwenye group la kamati kuu, ninaona malalamiko, niko kwenye magrupu mengine ya kanda nyingine. Impunity ambayo inaonekana sasa, impunity ambayo iko sasa katika nchi inathibitisha kitu kimoja muhimu kwamba hakuna utawala wa nchi, kuna kateli na wanaongoza nchi wanavyotaka, kwa wanavyoona wao inafaa na familia zao. Hii nchi haiongozwi tena kwa mujibu wa katiba na sheria. Katiba ya nchi hii ina maana ya wakati rais anaapa. Katiba ya nchi hii inakuwa na maana wakati wa bunge wezi wa kura wanapoapa, na katiba ya nchi hii inakuwa na maana pale polisi anapofanya wrong law enforcement kwa wakosoaji wa serikali. Kwa katiba ikiwa inamwapisha Rais Samia, then katiba inakuwa na utii, lakini baada ya hapo katiba na sheria, utaratibu na kanuni vyote vinaitwa vya kipumbavu, na nchi sasa inaanza kuendeshwa kwa feelings, hisia za wakwe, hisia za watoto, wajomba, shangazi, binamu, girlfriend, boyfriends, na ndo matokeo yake ni kwamba if you ask me, nitakwambia Watanganyika wanatakiwa kulazimisha uchaguzi. Nipata taarifa sehemu mbalimbali, kuna kazi inafanyika ya kutishia wagombea, kuna mahali wagombea wanapatikana mm. Alafu authorities kabisa zinajiorganize kwenda kufanya threaten, ama ni threaten ya maisha ama ni ushawishi wa pesa mm. Kwa maeneo mengine ofisi leo zimefungwa, maeneo mengine watu wanarudisha fomu kama hapo katika jimbo la Monduli watu wanarudisha fomu za uchaguzi za chama, wanaambiwa hawamkuti mtendaji huyo msimamizi wa uchaguzi. Msimamizi wa uchaguzi ni wa kwenye huyu assistant returning officer ni mtendaji wa kata. Aya, mtendaji wa kata ambaye yeye anawajibika kwa mkurugenzi, mkurugenzi ambaye anawajibika kwa rais na kwa Mchengerwa, mkwe wa rais. Kuoa kwa rais raha sana Maria. Sasa hiyo ni prayer ya kuconduct kabisa. Ukioa kwa rais unaweza ukafanya unachotaka mm. Kwa hiyo Watu wamekwenda wanaambiwa fomu zenu zishachukuliwa. Umesikia matukio mbalimbali kama huko Simiyu, watu wanaporwa fomu na Green Guard, wanakuja Green Guard wanaporwa fomu, wanachukua fomu, wanapora fomu, wanachanachana mbele yao. I'm worrying. Maria, mimi I'm worrying kwamba nchi inakwenda wapi, na ukiangalia ni kama tumepigwa bumbuazi, lakini na wasiwasi kwamba tukija kuamka kwenye hili bumbuazi tunaweza tukawa tumefika kwenye wakati ambao death is no longer a threat, kwa sababu unaishi na uncertainty mpaka inafika mahali ya kwamba unaweza ukawa unapita karibu na makaburi ukaona wale watu waliolala pale kama wana advantage. Kwa nchi inaharibika sana, nchi imeharibika sana, nchi imeharibika sana. Yaani Tanzania imeharibika pengine kuliko Sudani wanakopigana vita, ni bado tu mambo hayajaibuka. Imeharibika, kuna impunity ya hali ya juu, alafu kuna illusion ya culture eh, eh, na watu wanaona serikali, unaona viongozi wa dini wameanza kuwa machawa wakubwa kabisa, makunguni. Unaweza ukasema how come watu kama hawa wanaongea vitu kama hivi kwenye situation ambayo watu wanatekwa, watu wanakufa, kuna vijana wadogo below 30 hawajaonekana mpaka leo. Kuna mtu amechukuliwa kwenye basi ameenda ameuawa, ametobolewa macho, amefanywa nini eh? Watu waliotekwa waliopotea ni wengi, na bado events nyingi zinakuwa zinaripotiwa kwenye social media, watu wanatekwa kila siku eh. Hakuna pisi kwa wafanyabiashara, Maria, watu ni kama wanalazimishiwa kulipa kodi. Kuna confusion kwenye economy, economy haipampu kabisa kama unavyosikia wanasema kwamba wameongeza mapato. Ni siasa tu, hawajaongeza mapato, ni kwamba shilingi ime drop, imeshuka thamani. Dola moja miaka mmoja nyuma ungeipata bilioni 1, dola milioni 1 ungeipata kwa bilioni 2.3. Sasa dola bilioni 1 unaipata kwa bilioni 2 na milioni 800. Maana yake kuna ongezeko kubwa almost ya milioni 400 mpaka 500 katika dola milioni 1 katika kipindi cha mwaka mmoja. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata tozo VAT ambayo ilikuwa inatozwa kwenye dola milioni 1 ambao ni bilioni 1, bilioni 2.3, sasa VAT hiyo inatozwa kwenye bilioni 2.8. Sasa kuna ongezeko kwa sababu ya devaluation ya shilingi ya milioni 500 au wana kaunti kama ni kuongezeka kwa mapato, lakini kimsingi ni kwamba shilingi ime devalue sani thamani yake na forex iko juu. Kwa hiyo kimsingi wanachaji kwenye volume ambayo ime increase na wao wanaita ni ongezeko, lakini ukienda mtaani ukaingia madukani purchasing power imedecline kwa sababu hali ni ngumu, maisha yamepanda, mafuta yamepanda, vyakula vimepanda, ukienda sukari imepanda, mchele umepanda, mahindi yamepanda, nauli zimepanda. Kwa hiyo una jamii ambayo sasa hivi inajikita kwenye basic, na ukisema basic, hatujawahi kuwa na economy hata ya watu wakawa na ile basic ambayo ni fundamental mm. Tulikuwa na uchumi wa watu walikuwa na ile basic ya watu wasile wanakula ili wasife. Kuna balanced diet ambao unasema kwamba ni vyakula vizuri vinarutubisha ubongo wa mtoto, ni vyakula vizuri vinarutubisha afya za watu, vinaongeza lifespan ya watu kwa sababu ya kula milo ambayo imekamilika. Ilikuwa ni basic ya kawaida ya mtu anakula ili asife. Sasa hiyo basic ya kula ili mtu asife na yenyewe imekuwa compromised, imekuwa compromised kwa sababu purchasing power ime decline kwamba mtu akiwa na shilingi 10,000 akinunua sukari kilo 1, akanunua mchele kilo 1, akanunua kopo la mkaa, 10,000 imekwisha eh? Nyama 11,000, 10,000 mm.
Hali ni mbaya sana, hali ni mbaya sana na ulitarajia kwamba wananchi ama unatarajia kwamba wananchi waone haya mambo hayajaumbwa na Mungu. Ndio sababu kuna nchi ziko jangwani lakini watu wao wana flourish kwenye economy nzuri, kwenye shule nzuri, kwenye infrastructure nzuri, kwenye everything is beautiful. Walitakiwa wajue kabisa kwamba ya mambo ni kwa sababu ya bad plan ya government, na mahali ambako wangeweza kufanya transformation ni kwenye uchaguzi, kwamba watu walikuwa na matumaini, na ndio sababu ninawashangaa sana idara ya usalama wa taifa kama wanakuwa washauri na waoni future ya nchi itakavyokuwa ngumu, kwa sababu you could expect haya mambo yamfanya hata mtu kusema mimi najiuzuru. Yani mimi kwa siwezi kuangalia uchaguzi wa serikali ya mitaa, siwezi kuona impunity kwenye hii local government election kwa kiwango hichi, nitakaa pembeni, kwa sababu kuna siku atajibu, kuna siku atajibu. Hawa watu wajinga wanaoona hao, kuna siku watawauliza maswali mm. Sasa wanaharibu uchaguzi kwa hakuna tumaini la kutransform situation ambayo iko current, hakuna tumaini, kwa sababu tumaini lilikuwa ni kwamba labda tukibadilisha regime, ikaja rejimu mpya, ina policy tofauti, ina viongozi tofauti, labda wanaweza wakafanya enforcement ya polisi zao, wakatengeneza manifesto zao nzuri, wakaimplement strategy zao vizuri, pengine vitu vitabadilika. Sio vibadilike kwa sababu ya sisi kupata faida, lakini vibadilike angalau basi future generation ambayo inakuja baada yetu inaweza ikaona hii nchi kama is a better place to live. You could expect kwamba watu wangefikiria hivyo kwamba uchaguzi unawapa sura hiyo. Sasa bahati mbaya hawapaswi kufikiria hivyo, kwa sababu uchaguzi hauamliwi na wao, uchaguzi unaamliwa na maelekezo, sio ya kisheria. Uchaguzi wa nchi hii unaamliwa kwenye vikao vya NS, Courvoisier, Jameson, Kahawa, vikao vya chai ndio vinaamliwa. Mkurugenzi anapigiwa simu, anaambiwa hapo, hakikisha kwamba 50% labda hawarudishi fomu, andikisha. Wameandikisha mpaka maiti. Nilimeambiwa kwamba mimi nilikuwa najiuliza wamewezaje kuandikisha watu waliokufa. Mtu mmoja jana akawa ananiambia vitu vya ajabu sana, niambia kwamba pengine majina yalikuwa yanatoka kwenye nini ya uzazi na vifo hii, wanaandikisha watoto wa miaka 15. Leo nilikuwa kata moja huko, nimeenda kuongea na kuwatia moyo wagombea wachache waliokuwa wametishiwa jana, waniambia kata yao walikuwa wameandikisha watu mpaka mwisho 300 na something, lakini siku amebandikwa akabandikwa majina 700, majina 700, maana yake kuna increasing ya majina 500. Kuna kata kwa mfano hapa waliongeza majina karibu 600. Mama akasema ni mama mtu mzima sana ndo kiongozi wa eneo hilo, akasema Mungu wangu jamani, sasa hawa majina tulikuwa tumefika mpaka mwisho watu 178 mpaka ile siku ya mwisho kuandikisha kwenye hicho kituo. Kesho yake wakakuta majina karibu 778, ya maana yake kuna ongezeko la majina 700 na mimi mwenyewe nilikuta watoto wa shule wanaandikishwa. Hatuna Chadema haina ugomvi na watoto wa shule kuandikishwa, Maria, ila tuna ugomvi na watoto ambao wako below age kuandikishwa. Umeona kwa mfano maeneo kama Tanga na maeneo mengine, mtoto anaenda anashangaa, jamani, mimi wameniandika na miaka 43 kumbe wakati na miaka 15. Yaani maana yake register za watoto wa shule zilikuwa zinachukuliwa, watoto wanakwenda kujazwa. Angalia hata walivyokosea kuiba, na hicho ni kiburi, lakini huyu mtoto aliambiwaga na kifua kipana na mama mkwe wake, kwa hiyo labda ndo anataka kuonyesha ukubwa wa kifua chake. Lakini Maria, mimi nikuhakikishie, mimi nilitangaza maombi na naona watu wanafanya mockery hapa, mtasikia, mtaona, mtasikia na mtaona. Kuna haya mambo hayatakaa kawaida, na hawa watu mtawatafuta wala mtawaona, kwa sababu hicho wanachokifanya is more than impunity. Sasa huu ujinga umeenda across nchi nzima, unaambiwa waliojiandikisha ni watu milioni 31 kwenye population ya watu milioni 64, ambapo population ya watu milioni 64 una 40% ya watu chini ya miaka 16.
Maana yake ukichukua 40% ya hiyo milioni kadhaa ukachukua, I mean, haiwezekani. It's impossible Maria, it's impossible, it's impossible, haiwezekani. Wameenda wametengeneza data, wametengeneza mahesabu, watakuja kuiba kesho kutwa, watakuja kuiba uchaguzi huu, waseme kwamba mama ameshinda kwa kura milioni 25 ama milioni 26, ili watembee na hiyo waves mpaka uchaguzi mkuu. Watachezea daftari la BVR kama walivyochezea uchaguzi wa serikali ya mitaa, watalichezea na watu ambao hawana imani, watu ambao amini kwao struggle hawana consistency wa struggle kwa sababu ya labda wamekuja tu kwa ajili ya kuseek power na kusaidia mabadiliko ya nchi. Kuna watu ambao sio wanaharakati, hawana wiring tulizonazo sisi, ulionayo wewe, alionao Dr. Slaa, alionao mwanaharakati, alionao nani, hawana hiyo wiring. Wao wanakuja na kukosa hiyo wiring sio kwamba ni wazembe ama ni wajinga, hapana, ni hiyo wiring tukaumbiwa tu kwamba na mimi labda hao wakishachukua nchi mimi nita, na kuna watu wengi wanasaidia mawazo, wanasaidia kucraft policy, wanasaidia vitu vingi. Hao watu mtakuja kuwa nao on board, hamkuwa nao kwenye struggle, hamkuwa nao kwenye mabomu, lakini hamwezi kuja kuwakataa eti kwa sababu ya kwamba hamkuwa nao kwenye struggle ya mabomu. No, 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 kuna watu mtakuwa nao on board, kuna watu wahasibu, ni wachumi kutoka sehemu mbalimbali za nchi ambao mtakuwa nao on board, na wanaweza wakati mwingine wakaja wakachukua hata position kubwa kuliko nyinyi, kwa sababu wanaweza wakaja na skills kubwa na wakaja na skills kubwa, wakaja na exposure kubwa, wanataka kutransform nchi. Watu wa aina hiyo wanaweza wakarudi nyuma na ndicho kinachotafutwa hapa, kwamba watu credible warudi nyuma, kwamba huu uchaguzi wenyewe kama hivi ndio hivi, mimi siwezi kwenda wala kucontest kwa sababu nitapoteza pesa zangu, nitapoteza nguvu zangu, nitapoteza hela yangu. Hata family itamshauri, itamwambia bana, hebu slow down kidogo, kwa sababu you might lose some money ama unaweza ukafanywa hivi na hata unaona utekaji unavyoendelea, sijui watu wameuawa. Actually haya yote ni maandalizi ya kuja kufrustrate uchaguzi wa serikali ya mtaa kwa sababu wanautafuta uchaguzi mkuu wamtishindishe mama yao kwa kura za kutosha. Sasa watu kama hao wanavunjika moyo, wanavunjika moyo na wakivunjika moyo huwezi kusema kwamba ni wajinga, huwezi kusema ni wiring yao tu, wanafanya analysis na kwa sababu hawana wiring ya activism, wanafanya analysis, wanaona jinsi ambavyo ujinga unafanyika, wanafanya statistics, wanaona kwamba watu milioni 31 wanawezaje wakajiandikisha, wanasikia watu wamenyang'anywa fomu, wanasikia watu wamenyimwa fomu, alafu mtu anajiuliza huu ni uchaguzi wa mwenyekiti wa serikali ya kijiji, kitongoji na mtaa, uchaguzi mkuu utakuwaje? Then unaona mtu ana kama ana slow down. Sasa hii ni moja ya mbinu ambayo mimi naiona kabisa wameamua kuifanya. Sasa kote kote nchi nzima hali ni mbaya sana. Sasa kesho ndo fomu zinarudishwa, lakini hata waliojaribu kurudisha leo unaona wanakwenda ofisini wanakuta msimamizi wa uchaguzi amefungwa. Hatuwezi kuwa na uchaguzi wa kiwango hicho hata kutolerate tu haya mambo ya kwamba eti unakwenda yani kwamba eti kwamba una msimamizi msaidizi wa uchaguzi mtendaji wa kata ana courtesy, anaweza akawa na confidence ya kufunga ofisi na kuondoka, ama unakwenda kwenye ofisi unaambiwa nyie Chadema mmesharudisha fomu, tu unawaambia sisi ndio viongozi wa Chadema, hawa ndio wagombea wetu, waliorudisha fomu ni wakina nani, wamekuja na wakina nani? Anasema mimi sijui kwamba mchaguzi kwanza, kwamba msimamizi ameondoka ofisini, mtamtafuta, lakini tunajua. I mean, hiyo arrogance hiyo sio arrogance ya msimamizi wa chini, ni arrogance imetoka kwa waziri, na arrogance ya waziri imetoka kwa rais. Yaani hakuna hii biashara mnasemaga hapa, sijui mama anashauriwa vibaya. A- Anayeteua anashauriwaje vibaya na anawateua? Yaani anayeteua, yani mimi nashauriwaje vibaya na maid wangu hapa nyumbani? Yaani anashauri vipi wakati mimi ndo na haya na kufaya? Inawezekanaje? Inawezekanaje? Ya, haya hii ni kazi, hii ni kazi inatengenezwa kwenye vikao vikubwa. Hawa mawaziri wanapewa instruction na wanamhakikishia mama, don't worry mama, tuachie kazi sisi vijana wako, tuna vifua vikubwa, tukuonyeshe. Ndo haya mambo unasikia yanatokea nchi nzima eh, ambao wamefanikiwa kuchukua fomu maeneo nilikuwa naongea mimi na mtiania wetu wa Same ambaye ni mjumbe wa mkutano mkuu na ni mwenyekiti wetu wa kamati ya fedha ya kanda ambaye yuko Same huko, bwana anaitwa bwana Mgonja, ananiambia kule kwao sasa hivi ni kama wagombea wanafatwa, wanatishwa na mamlaka eh?
Unapata wagombea leo, kesho unasikia wameondoka wote. Unapata wagombea leo wanatishwa, wanatishwa, wanatishwa na watu wengine wanakuta hawana courage ya kusustain hizo fee na hizo threat na mikwara, wanarudi nyuma. Wakirudi nyuma, unakuta imebaki deadline ya siku moja, mnaanza kutafuta wagombea wengine, mnatafuta wagombea wengine, mnakwenda unakuta ofisi imefungwa. Na hizi vitu siku hizi vina circulate. Zamani tukio lingefanyika let's say Manyara, watu wa Tanga walikuja kulijua baada ya wiki moja. Sasa hivi tukio linafanyika Tanga mjini linakwenda all over the world. Watu wa London wanaliona, watu wa New York wanaliona, watu wa Lisboa wanaliona, eh, watu wa wapi huko, kila mahali wanaliona mm. Sasa hakuna uchaguzi, hakuna uchaguzi kabisa eh, lakini kwa nini tunashiriki na kwa nini mimi nashiriki na kwa nini mimi naweka nguvu? Nataka nifike mpaka mwisho, nataka nifike mpaka mwisho. I want to confess na kuconfirm kwamba nimeenda kwenye process mpaka mwisho hii na nimeshiriki mpaka, nataka nione kila aina ya impunity, na ndio sababu wakati niliwaambia wananchi kwamba niliwaambia watu huku nikawaambia nilipowaambia kwamba chukueni fomu, jiandikisheni, japokuwa mnaona makandokando yote, lakini lazima to prove beyond reasonable doubt kwamba hawa watu ni wauni na hawa watu ni wauni, ni wauni, yani hawa watu ni wauni, ni wauni kuliko shetani. Yani hawa watu ni wauni, hawaipendi hii nchi kabisa, yani wanaiandalia hii nchi petroli kwa sababu unapoua element, unapoua nguvu ya unapoua sense ya election, maana yake nini? Yani unapoua system ya election katika nchi una invite civil war, kwa sababu watu hawawezi haya, na mahakama wamekimbilia wengine mahakamani, wakina Jebra Kambole, yani wakina Jebra wamekimbilia mahakamani pamoja na mawakili wale wote ambao ni maactivist wa haki za watu wamekimbilia mahakamani. Hebu niambie, hata kwa macho ya kawaida, mahakama kabisa inaona mgombea urais wa nchi hii ni Samia Suluhu na ndo anateua wakurugenzi wote. Wakurugenzi wote wanaoteuliwa na rais wako chini ya TAMISEMI. TAMISEMI ni ofisi iko chini ya ofisi ya rais, maanake anaicontrol yeye. Alafu yani hata kama kulikuwa hakuna hoja nyingine, alafu waziri anayesimamia TAMISEMI ni mme wa mtoto wa rais, ndo anayetoa instructions za uchaguzi wa serikali za mtaa, uchaguzi ambao una ushindani na chama cha mama mkwe wake ambaye ni mwenyekiti wa chama. Mahakama inaingia fia, inashindwa kufanya maamuzi ya kusaidia nchi. Mahakama inatupilia mbali mambo ya msingi kabisa ya kutetea, kupigania haki ya nchi hii. Maana yake nini? Maana yake hata mahakamani tena mahakama tena sio option ya kutafuta haki. Unakumbuka ishu ya Soka, mahakama kitu ilichofanya mahakama ni kama ilikwenda kumnyonga Soka, eh? Watu wamekwenda wamepeleka habeas corpus, wanasema mahakama kazi yake ni kusema mleteni akiwa hai ama amekufa. Mahakama ikatoa option laini kwa polisi wale vijana pengine sijui kama wamekufa ama hawajauawa, lakini nina wasiwasi sana Maria, sikufichi, nina wasiwasi sana. Guts zangu haziniambii wale vijana wako hai. Nina wasiwasi sana, guts zangu haziniambii wale vijana wako hai, watakuwa hai kwa zaidi ya siku 70. Kwa nini wawashikilie kwa zaidi ya siku 70? Tulikuwa na matumaini haya kwa kina Ben Saanane, wakina Azory Gwanda, na mwisho wake hatukuwapata kabisa. Na wasiwasi sana kama vijana wako hai. Guts zangu zinaniambia 80% ya hao watoto watakuwa wameuawa kabisa kabisa. Yani feeling zangu zinakataa kabisa, hata nikiomba usiku na mchana feeling zangu zinakataa. Nalazimisha tu bring back, bring back, bring back, bring back, kwa sababu ni tumaini ambalo linaniondolea machozi, lakini ukweli najiuliza kwamba watakaa nao siku zote hizo mpaka leo ni kwa ajili ya nini? Sasa haya mambo yote haya yanasababishwa na nini? Umma, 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 wananchi wanaumia sana, wana hali mbaya sana, kuna crisis kubwa sana ya uchumi kama ambavyo nimesema hapo mwanzo. Wananchi hawaoni kama wana wajibu wa kuwa wakali, wananchi hawaoni kama wana wajibu, na hasa wananchi hawa ambao walitakiwa waongoze wenzao.
Hawa English English hawa yada yada hawa ambao walitakiwa waongoze wanafurahia status quo sasa hivi, kwa sababu wanamingwa na watoto wa vigogo, wanapeana dili hapo Dar es Salaam. Yaani Dar es Salaam imekuwa sio mji wa biashara, ni mji wa dili, ni mji wa makateli, ni mji wa 10%. Na ndio sababu mtaani watu wanalia, kwa sababu huoni biashara kubwa mpya zikizaliwa, huoni investment kubwa mpya zikizaliwa, lakini unaona watu wanaishi maisha makubwa, wana drive big cars, wananunua nyumba kwa millions of dollars. Hawa watu hawajakaa kazini miaka 3, miaka 4, miaka 5, eh? Unaona kabisa kwamba kuna crisis kubwa sana. Sasa wananchi ndio tatizo, wananchi ndio tatizo. Haya mambo yanafanywa na CCM kwa sababu wananchi ndio tatizo. Na sasa Maria, huu ni uchaguzi wa kila kitongoji, kila mtaa nchi nzima. Yaani tunavyoongea Maria, nchi hii kwenye hapa nilipo mimi nyumbani, maana yake kuna watu wanapigania nafasi ya kuwa viongozi hapa. Nikienda ng'ambo ya pili, kuna watu ni mita kama 300 400. Nikivuka hiyo barabara ya lami, mtaa unaofuata kule wa mto, kuna watu, kuna ni mtaa mwingine. Sasa huu ni uchaguzi mitaa yote nchi nzima, vijiji vyote nchi nzima, vitongoji vyote nchi nzima viko kwenye uchaguzi. Maana yake ni uchaguzi ambao ungekataa wasiibe, ungekataa wasifanye uhuni, maana yake ungekuwa na crisis katika mitaa na vitongoji vyote na mitaa yote na vijiji vyote nchi nzima, au wasingeweza kumudu hiyo pressure. Yaani polisi wenyewe ni wachache kuliko vitongoji. Ukichukua jeshi na polisi hawafiki wingi wa vitongoji na vijiji na mitaa nchi nzima. Yaani ukichukua polisi mmoja mmoja na majeshi mmoja mmoja, wanaweza ukachukua jeshi zima na polisi zima na trafiki wachukue, chukua na migambo na Suma JKT, sio wengi, pengine kama mitaa na vijiji na vitongoji nchi nzima. Unajiuliza huko kwa wananchi wanashindwaje kumount pressure na kuonyesha kwamba upumbavu kama hufanikiwi. Wazazi ambao watoto wao wameandikishwa majina wanakutumia message nani DM, yaani wewe mama, mtoto wako ana miaka 15, unaenda unamkuta kwenye listi ameandikwa na miaka 43, kijana wako ana miaka 14 ameandikwa na miaka 60, lakini jina la kijana wako yani all bless, God bless Lema, mtoto wako kwenye kituo ambacho ndo shule yake, maana yake ile register ametoa mwalimu mkuu ama mwalimu wa darasa, ameandikwa miaka 45. Mama ndo unatuma message kucomplain. Huyu mama, hawa mama hayuko mmoja, huyu baba hayuko mmoja, wanafanya nini? Hadi Maria, kuna saa unasema tunapigania nini? Tunapigania wakina nani? Ndo siku moja nikasema hapa kwamba nikasema hii kazi tufanye kwa ajili ya Mungu na thawabu zake, lakini ukisema unaifanya hii kazi kwa ajili ya Watanzania wanavunja moyo sana. Watoto walioandikishwa ni wana wazazi, wana baba, wana wajomba. Wako wapi hao wazazi? Walimu wanaotoa hizi register, eh? Walimu wanaotoa hizi register, eh? Ma-DC, wakurugenzi nchi nzima wanafanya impunity ya kuwa future watoto wao wanatengeneza. Yani leo Maria, imefika mahali sasa, imefika mahali sasa, kwa sababu wizi umekuwa so widely na so vividly, imefika mahali sasa, imefika mahali sasa mtendaji anaweza asipewe instruction ya kuiba, lakini mtendaji akataa kumfurahisha bosi wake kwamba nilipiga tiktaka ya kibabe. Yaani polisi anaweza akawa ana instruction ya kumuumiza mpinzani, lakini kwa sababu imeshakuwa attitude na culture, polisi akimwona mpinzani anafikiria asipomuumiza ataonekana hafanyi kazi. Kwa ili polisi aonekane anafanya kazi ni kukamata mpinzani, ni kumweka ndani, taarifa ziende OCD mahali fulani, aweka kupiga piga kelele huko kwenye mitandao, tupige piga kelele kwenye mitandao. That's how happy they feel, eh? Hivi ndivyo wanavyojisikia. Sasa unajiuliza, tuna watu wa aina gani? Tuna jamii aina gani? Tuna wazazi wa aina gani? Tuna walimu wa aina gani? Tuna askari polisi wa aina gani? Kwamba askari polisi anakaa kwenye kikao, DSO anakaa kwenye kikao, mkurugenzi anakaa kwenye kikao, Wanapanga kuiba uchaguzi, yaani wanaondoa sense ya election katika nchi, yaani wanaua system ya election, wanaua system ya taifa kupata viongozi wanaochaguliwa. Mtendaji anafunga ofisi, eh? Mwenyekiti wa kijiji ama mtaa ambaye wala sasa hivi haakti au diwani, eti diwani naye kuna mahali nimeambiwa jana diwani naye alikuwa kwenye ofisi anapokea fomu. Angalia impunity hao wanaofanya ni Watanzania, Maria. Nasema hivi, kuna watu ambao walikosa conscience, kuna watu wa upinzani kabisa hawakuwa wasaliti kwenda au kuondoka, ila walisalitiwa kama wangeendelea kubaki. Wamestudy brain, wamestudy watu wanavyo move, wamestudy jamii ya Tanzania, kwamba unajiuliza hawa watu unawapigania kwa gharama kubwa. Angalia mzee kama Dr. Slaa, mnamkuta Clubhouse mpaka manane ya usiku, wanafanya kazi usiku na mchana, watu wanakamatwa, wanafanya nini? Actually hii kazi ya kupigania haki inakuondolea kabisa marafiki, unakuwa lonely lonely kabisa, unakuwa lonely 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 lonely, yani unakuwa lonely, una shida tu ndani, labda usome vitabu ufanye nini, eh? Unakuwa lonely kwa sababu unashindwa kucope na jamii ya kawaida, kwa sababu unaona kwa nini hii jamii ya kawaida iko nomo wakati mambo ni mabaya. Mimi ni kama na lose company kabisa, yani mimi na lose washikaji, na lose kila kitu, nakuwa lonely, nakuwa lonely most of the time. Kama sina shughuli, nimemaliza shughuli zangu kwenye kila company naokuwa naona sifiti, kwa sababu naona kama hawaelewi mambo ya msingi, mambo fundamental, nasikia hasira, eh? Lakini jamii hii, jamii ya Watanzania, Maria, ndio inasababisha mambo haya. Mtendaji asingeweza kufanya vitu hivi, mkurugenzi asingeweza kufanya vitu hivi. Maana yake ilikuwa ni nini? Huu uchaguzi, uandikishaji umekuwa wa kihuni. Maana yake hatuendi kwenye uchaguzi, vijiji vyote vikatae, vitongoji vyote vikatae, kata zote zikatae, watu wakatae, walimu wagome kwenda shuleni, mtufukuze kazi sawa, tutachangiana hela, tutakula mitaani. Mkitufukuza kazi, watoto wetu hawaeji shule. Yaani mkitufukuza kazi, tunaambia watoto wetu msiende shule, tuone kama nchi itatawalika hiyo. Hawawezi, yani ikifika mahali hakuna rebellions against evil, mnafanya nini? Unafanya nini? Unafanya nini? Ndo ile Biblia inasema, eh? Biblia inasema kuna mstari unasema kwamba mwenye haki uovu ukishamiri, eh? Ama uovu ukishamiri mwenye haki atafanya nini? Conclusion yake ndio ikasema, mimi nilisoma ile andiko nikasema, ah, kumbe Mungu mwenyewe anajua. Nilivyoenda chini kuta conclusion yake ni kwamba lakini Mungu anaangalia kutoka juu, atawapa wale wanaofanya matendo yasiyo ya mema watavuna kwa wakati na watavuna kikubwa. Nikasema okay, ngoja tuendelee. Sasa Maria, tuna jamii ya aina gani? CCM hawana nguvu, hakuna muuni mwenye nguvu, hakuna mwizi mwenye nguvu, hakuna jambazi mwenye nguvu, hakuna mwovu mwenye nguvu. Siku zote watu waovu huwa wana wasiwasi, wanaoga, lakini hawa wanakuwa na pawa kwa sababu ya jamii. Wachungaji, maaskofu wanafanya nini? Wameona, wamesikia, badala yake wanakwenda kanisani, wanasema wameoteshwa na Mungu. Uongo! Mungu gani huyo? Huyo Roho Mtaka kitu tu huyo, rushwa, uongo kabisa, eh? Yani, hebu imagine kanisa linaona, mashehe wanaona, eh? Wako kimya, na hizi ni taasisi kubwa. Angalia hizi taasisi zote zinazopigania haki za binadamu Tanzania, watajampu kwenye vitu laini laini, sio vitu vinavyogusa utawala bora wa nchi. Watajampu kwenye vitu vya kubakana bakana ambavyo ni vitu personal individual, lakini inapokuja kwenye masuala ambayo yataimarisha utawala bora, yazuia hata mambo mengine ya kipuuzi kuwa yanatokea, unaona wako silence, wako kimya. Unasosha wafanyabiashara wako kimya, wako kimya, na kwa sababu they are not genuine on the deals, wanalia huku pembeni, wanaumizwa na TRA, wanapigwa mapenalti. Na mimi Maria nakwambia, nakupa miaka 2 kwa hali ninavyoiona mimi, kwa hali ninavyoiona mimi ya uchumi, nakupa miaka 2 Yule mfanyabiashara alikuwa anatembelea VX, anatumia bajaji. I can guarantee you, mimi naiona situation, naiona mimi niko kwenye biashara, najua, naona situation ilivyo, naona watu ambavyo wanaumia, naona watu ambavyo hawana pesa, naona jinsi ambavyo I mean, hakuna hata forex. Unaona kabisa kuna crisis, kila mtu ana hofu, hajui kesho itakuwaje. Na hawa watoto wamekaakaa pale na mama yao wanamzunguka, wakwe hao wamemzunguka pale hivi kutengeza tengeza laini dili eh, hata mambo gani haya? Nakwambia mimi, ukiniambia nasema hivi, kama kuna watu wa kulaumu ni wananchi. Nilisema, narudia tena kusema, siku moja mimi mama yangu alivyokuja kunisalimia jela na babangu walikuja wakawa nalia. Walipokuwa nalia, nikamwambia baba, usilie na mama, wewe ndio umeniweka jela. Wakati Nyerere anasema hii katiba siku ikipata chizi nchi itakuwa na tabu, nyie mlikuwa na akili, nyie mlikuwa na maturity ya kutosha, mlitakiwa mwanze kuchukua hatua kuanzia siku hiyo. Hata Sumaye alivyonyang'anywa shamba, nafikiri nilimwandikia barua, lakini kabla sijamtuma akaja gerezani, nikamwambia nimefurahi umenyang'anywa shamba, nimefurahi umenyang'anywa shamba, nafurahi mateso unaopitia, kwa sababu ulikuwa waziri mkuu. Kuna baadhi ya mambo tuliongea kuhusu katiba ukuelewa, lakini Maria, hata leo nchi ya Tanzania ikapata katiba nzuri kama, chukua katiba ya Ghana, chukua katiba ya South Africa, chukua katiba ya Kenya, combining together, combine together, alafu tafuta best document ilete hapa Tanzania. Maria, wa Tanzania bado wataongozwa kama nchi haina katiba. Hii katiba haijaruhusu uhuni, yaani hii katiba haijaruhusu watu kunyongwa, hii katiba haijaruhusu watoto kutekwa, hii katiba haijaruhusu watu kutukanwa, hii katiba haijaruhusu watu kufungwa kiolela, hii katiba haijaruhusu watu kunyang'anywa mali, hii katiba haijaruhusu nchi iondoshwe kiukoo kama familia. Hii katiba ina utaratibu wote. Hii katiba haijaruhusu kura kuibiwa. Hii katiba haijaruhusu wasimamizi wa uchaguzi wasimamie uchaguzi kwa upumbavu wa kiwango hiki. Hii katiba haijaruhusu. Yaani kama yale hata yale machache ya msingi ya kwenye katiba hii yamo machache ya msingi kwenye katiba hii hatukuweza kuyadai na kutaka tucommand respect juu yake. Hiyo katiba nyingine ikija itafanya nini? Manake ni kwamba kabla ya katiba mpya unahitaji kuwa na umma wenye awareness ya mambo ya msingi. Maanake huo umma sasa, ukidai katiba mpya, kimsingi utajua hata ni katiba aina gani uandike, utajua uandike aina ya katiba aina gani. Lakini hii katiba na mambo yake yote na masheria yote ya uchaguzi, hayo hayo mabaya hayo, hatujataka hayo hayo mabaya yawe respected. Yani huo huo utaratibu mbaya huo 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 kwamba msimamizi wa uchaguzi ahakikishe fomu zinatolewa, ahakikishe ofisi haifunguliwi toka zoezi litakapoanza, kwamba kila chama kitakuwa na wakala na kura zitahesabiwa, zikishahesabiwa zitajumuishwa, atangazwa mshindi. Katiba hiyo hiyo inayosema hayo na sheria hawafanyi, wanakwenda kinyume, wanafunga ofisi, wananyima watu fomu, unakwenda unakuta fomu zimekushachukuliwa, fomu zinanyang'anywa. Wananchi wako wapi kudai hata ubaya wa hiyo katiba iliyopo ambayo inatuongoza sasa uweze kutekelezwa? Maana yake ni nini? Wanaweza wakaamua kuandika katiba kesho, alafu wanaiacha kama walivyoiacha hii, wanaiacha. Awareness, kama hakuna awareness ya kupenda haki, hakuna awareness ya kudai haki, hakuna awareness, hakuna love towards your neighbor, hakuna love towards your fellow brothers. Yani huna commitment hiyo kwamba hujisikii kuumia nchi inavyoumia, hujisikii kuumia mambo yanavyoenda kombo, hujisikii kuumia. Yani mimi nawaza kwamba kids wangu itakuwaje, watoto hao itakuwaje? Hey, yani na wao watapita, wataishi maisha ya wasiwasi kama mimi. Eh, sasa no, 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 no. I must fight. I must fight kurekebisha ya mambo. Kama una society ambayo pleasure yake ni pombe, nyama, wanawake, pombe, nyama, wanaume. Kama una society ya aina hiyo, Kwamba society ambayo inapita kwenye umaskini wa kutisha, kwamba hawana matibabu bora, ndugu zao wanakufa mahospitalini kila siku kukosa matibabu, bima ulizonazo haziwezi kutibu ugonjwa wowote zaidi ya UTI na kichwa, upewe panado. Ukienda kila mahali, kila kitu kiko compromised. Nchi ime compromised kila kitu, wananchi hawaoni, wanaona kama mambo ni mpango wa Mungu. Maria, asilimia karibu 40 ya wamama wote wa umri wa mama yangu mimi leo hii wako barabarani, ndio wanauza ndizi, wanauza mikaa. Unakuta wamama wanatembeza mkaa. Kwa mfano hapa Arusha mpaka leo Arusha mjini mkaa unauzwa kwa punda. Punda zilitumika wakati wa Jesus, leo punda hapa bado zinafanya shughuli. Unakuta mama wa Kimasai anatembeza gunia la mkaa kilomita 40, lakini kilomita 40 vijana wao wanaona wazazi wao wanavyopata shida, wanaona wazazi wao wanavyokusanya ada kuwapeleka wao shule. He? Angalia kwa mfano hapa angalia wapi huku Ngorongoro, unajiuliza Ngorongoro, angalia Masai land yote hii, unauza vijana wa Kimasai wako wapi? Hizi mikoa ya Wamasai iko wapi? Iliye na wenzao Haise, tuna tatizo kubwa la jamii kuliko katiba. Tuna tatizo kubwa la mindset ya jamii kuliko katiba, na wasiwasi mimi kama jamii itaendelea kuwa na mawazo haya, hata siku chama kingine kikaingia madarakani, hicho chama kitafanya mambo kama ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu anayesaidia serikali iliyoko madarakani kuwa bora ni mwananchi mwenye akili timamu. Na sasa hivi wana single out, wanasema tumeshamkomesha huyu, tumemnunua huyu, au tutawakomesha polepole. Kwa wanafanya hata wale watu wachache wanaowasemea wanakuwa kwenye riski kubwa, kwa sababu vita inaonekana kama ni binafsi na kama sio vita ya nchi, yaani haionekani kama sisi tunasema kwa niaba ya nchi kwa yani wanatusingle out kwa sasa riski zinakuwa kubwa kwa wale wachache wanaopigana hii vita, na riski inakuwa kubwa kwa sababu majority ya watu wana ignore hii cause, wanaona hii kazi inawahusu watu fulani. Ndio maana eti mtu anakutumia message DM, "Mheshimiwa, mimi ni mwalimu, mme wangu anafanya kazi sehemu fulani, kwa mume wangu hajalipwa hivi na hivi na hivi na hivi, wamemdhulumu, mkurugenzi kamfanya hivi na hivi na hivi, naomba usinitaje." Pumbavu tena! Mimi msije mkanitumia hizo message za hivyo tena. Yaani wewe mme wako ananyongwa, mme wako anaumiwa, unatuma message tupaze sauti, alafu unasema tusikutaje. Ukinitumia message ya hivyo nitakutaja, nitakutaja. Kwa yaani, amini, haiwezekani tukawa na jamii aina hii kwa sababu hata hiyo kuaidi hiyo unavyosema ngoja nijaribu kujisqueeze labda niwe silent, unakufa polepole. Unakwenda hospitali hakuna matibabu, unakufa. Unakwenda barabarani unakutana na bodaboda ameingia barabarani jana hajawa qualified driver, anasababisha ajali, mnakufa. Unakwenda barabarani unakutana na dereva wa basi amejifunza gari mwaka mmoja, ameanza kwenda highway, anaangusha barabara, mnakufa. Kwa nchi inapokosa utawala bora, kifo kitakufata kila mahali. Ukienda hospitali utakuta daktari ambaye sio qualified, utakuta kifaa ambacho kina kudiagnosis wrong, kina kudiagnosis ugonjwa ambao haupo kwa sababu hakuna vifaa. Utatibiwa typhoid, kumbe una kansa ya utumbo inaanza. Unakuja kushtukiwa una kansa ya utumbo imefika stage 4. Unaanza kwenda kwenye kutafuta pesa kwenye WhatsApp, uchangiwe pesa, unakwenda India, wanakuambia rudi nyumbani, hii imeshafika mbali sana. Ukija huku ndo unaanza kukimbilia kina Mwamposa. Baada ya muda tu nasikia bwana ametoa, bwana katoa. Kwa hiyo hichi mnachosema mnaogopa, hamuogopi kufa, kwa sababu kifo mtakutana nacho, mtakutana nacho hospitali, mtakutana nacho barabarani. Kuna mtu ataingia barabarani kwa sababu tu mamlaka ya Wizara ya Mambo ya Ndani imeshindwa kutengeneza kanuni nzuri na sheria nzuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila anayepita barabarani anakuwa ni qualified, mwenye driving license nzuri, ama kama ni kuendesha pikipiki ama ni baiskeli. Ukikataa hiyo, utakutana na watoto hawa ambao juzi wamefundishwa uongo, wameambiwa nendeni mkajiandikishe. Hawa watoto kesho kutwa watakuwa mapolisi, watakuwa madaktari, watakuwa mahakimu, kwa sababu siku ya kwanza ya maisha yao waliona serikali iliyoko madarakani huwa ni serikali inaingia kwa ulaghai, na wao watafanya ulaghai wakiwa kazini.
Ukisema haya kelele haitakuhusu, utanyang'anywa shamba. Ukinyang'anywa shamba utakwenda mahakamani. Ukifika mahakamani utamkuta jaji mwenye ambitious na watoto wake kwenda international school, atachukua hela kwa aliyekunyang'anya fedha, utakosa haki yako. Maana yake conclusion ni kwamba hakuna aliye salama nchi inavyoangusha masuala ya utawala bora na utawala wa sheria. Wananchi, mkiamua kuzuia uhuni huu mnaweza. Sisi tumefanya na tumewaongoza mara kadhaa, mmetuacha, na lazima tuwaambie ukweli. Tumeongoza katika maandamano mengi, tumekwenda magereza, wenzetu wamepigwa risasi, wenzetu wameuawa, vijana wadogo wametekwa. Hata hivi karibuni tumeita maandamano, hata wale ambao wamefiwa ama wale ambao baba yao, yani ukoo wa ule ambaye baba yao ndio ameuawa, ulitarajia wakute pale mbele wameshika bango, "Nataka haki ya baba yangu", hawakuwepo. Sasa unakuwa na nchi aina hii, unaisaidiaje Maria? It's a serious confusion. Ila tusikate tamaa. Tukikata tamaa itakuwa ni kosa kubwa sana. Naweza nikaassume nilikuwa naangalia movie ya Martin Luther ya Coretta King na yule Beta mke wa Malcolm X. Naweza nikaassume kwamba wale wote waliopita katika kipindi cha kutafuta thamani ya binadamu walipita kwenye huzuni kama ambazo mnapita nyie, tunapita sisi na anapita kila mtu ambaye anajali maisha bora ya taifa letu. Tusikate tamaa. Na mimi nilitangaza maombi jamani ya siku 7. Mimi leo sijui ni siku ya nne, mimi nafunga na kuomba. Msimoko, kama kuna mtu anaweza akafunga kuanzia tarehe 1 ama kesho aendelee, kwa sababu kama hamwezi kuandamana, sidhani kama mnaweza mkashindwa kuomba chumbani kwenu. Na kama unamwogopa mke wako kuomba naye chumbani, nenda chooni, kaa muda mrefu, omba. Kama mke unamwogopa mume wako, omba. Hawa watu huu unaofanya mwisho wake umefika, na mtawatafuta wala hamtawaona. Nashukuru Maria.